E Bwana, nakuomba. E Bwana,
Uniumbie moyo safi, nikutumikie wewe kwa kweli na kwa haki. Unitegee sikio lako Bwana katika maombi yangu, e Bwana, nakuomba.
ninakutumaini
Ninakutumainia wewe,
ili nisiaibike.
ili nisiaibike milele.
Haleluya.
Adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu, e Bwana, e Bwana, nakuomba. Adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu, e Bwana, e Bwana, nakuomba.
Wiki hii tumekuwa na neno, kichwa cha neno ni kusema kumpenda Mungu kuliko vyote uvipendavyo, kumpenda Mungu kuliko vyote uvionavyo, kumpenda Mungu kuliko nafsi yako mwenyewe. Na ilipokuwa Wednesday tulisoma neno la Mungu ndani ya kitabu cha Daniel 6 verse ya 10 hadi 17. Tukamwona mtumishi wa Mungu Daniel alimupenda Mungu kuliko vyote alikuwa navyo. Alimupenda Mungu kuliko cheo chake. Alimupenda Mungu kuliko familia yake yote. Alimupenda Mungu kuliko nafsi yake, na akasema, sitaabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Israeli. Ewe Dario, haijalishi umeniinua, sitakuabudu. Ewe Dario, haijalishi umenipendelea, sitakuabudu wewe. Kuna Mungu ninayemwabudu. Mpendwa, ni mara ngapi cheo chako kimekutenga na Mungu? Mpendwa, ni mara ngapi familia yako imekutenga na Mungu? Mpendwa, ni mara ngapi biashara vyako vimekutenga na Mungu? Mpendwa, ni mara ngapi nafsi yako mwenyewe imekutenga na Mungu? Lakini Daniel alikubali kupoteza vyote, akakubali hata kupoteza maisha yake, ili kwamba jina la Bwana liendelee kutukuzwa, na baadaye akawa mshindi. Haleluya. Ukisoma mahali pale utaelewa maneno ninayoyaongea. Tukasoma neno la Mungu katika Deuteronomy 6 verse ya kwanza hadi ya 9. Hapa neno la Mungu linatuambia kuhusu sheria za Mungu na amri za Mungu na hukumu za Mungu ambazo tunapaswa kuishi kwazo, na ndicho chanzo cha kubarikiwa na kufanyikiwa. Watu wengi wanamwacha Mungu, wanatenda dhambi, wanarudi nyuma wakizani kujisaidia, kumbe kuliko kusaidika wamepoteza, sababu wameziacha sheria za Mungu, wameziacha amri za Mungu, wamesahau hukumu ya Mwenyezi Mungu. Lakini neno la Mungu linatuambia hivi ndani ya Deuteronomy 6 ya kwamba utampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu yako yote. Ni kusema wewe mzima. Ninapopumua napumua Mungu, ninapotembea natembea na Mungu, ninapoketi na Nikiwa katika biashara nafanya biashara na Mungu. Nikiwa ofisini nakuwa ofisini na Mungu. Sheria za Mungu ziko hapo. Hakuna kitu ninafanya kinyume na sheria za Mungu. Hakuna jambo ninafanya kinyume na amri za Mungu. Nikitambua ya kwamba kwa kila dhambi niitendayo kuna hukumu yake. Haleluya. Ni kusema katika yote nakaa katika uoga wa nani? Wa Mungu. Hiyo ndio kumpenda Mungu. Yesu naye akawaambia wanafunzi wake ndani ya Yohana 14 verse ya 15, kasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Hauwezi kusema unapenda Mungu wakati ambapo uko unavunja amri zake. Hawezi kusema unampenda Mungu wakati ambapo hautembei katika neno la Mungu. Na ndiposa anaendelea kusema kupitia neno lake, e watoto wachanga, msinipende kwa maneno na midomo tu ya ndimi zenu, lakini nipendani kwa matendo. Haleluya. Matendo yenu ndio yaoneshe ya kwamba hakika mnanipenda. Tukasoma neno la Mungu ndani ya Mathayo 22 37 mpaka 40, ambaye inakamilisha amri kubwa ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Na namba 2, kumpenda jirani yako sawa sawa na nafsi yako. Ni kusema unapompenda Mungu itajulikana kama unampenda Mungu kupitia jinsi unavyompenda jirani yako. Hauwezi kuwa unamchukia jirani yako na useme unampenda Mungu. Na jirani yako ni nani? Ni ule mtu yoyote unayekutana naye kila siku itwayo leo. Ule ni jirani yako. Hapa kanisani uko na jirani anakaa karibu yako. Unapotembea kwa matatu unakutana jirani pembeni yako. Unapotembea njiani unamkutana jirani yako, mnapishana. Hapo kwa ploti uko na jirani, kazini uko na jirani. Ni kusema maisha yetu yote hapa duniani tunazungukwa na majirani. Sasa kila jirani, usipomtendea mema umemkosea Mungu. Unapomkosea jirani yako umemkosea Mungu directly. Kumbe wapendwa, kila siku itwa leo, hata mtoto wako nyumbani ni jirani yako. Usimtese mwanao, usimtese mkeo, usimtese mume wako, usimtese mtoto wa jirani yako, usimtese mtoto wa mume wako, usimtese yatima unaishi na yeye, usimtese, huyo ni jirani. Mungu atakuuliza. Haleluya. Alafu ilipofika Thursday tulisoma neno la Mungu ndani ya Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 41. Tukaona ya kwamba katika kumpenda Mungu kuliko vyote uvionavyo, kuliko vyote uvipendavyo, kumpenda Mungu kuliko nafsi yako mwenyewe ni kumtumikia Mungu. Haleluya. Are you together? Hawezi sema unampenda Mungu na haumtumikie. Hawezi sema unampenda Mungu na hakuna kazi unamfanyiaga. Ili takuwa wewe ni yule anayempenda Mungu kwa ulimi tu na maneno. Na Mungu amekataa hiyo. Hataki kudanganywa. Mungu si kama tule tusichana tuko kwa barabarani na mfulana na kadanganya I love you na hampendi, lakini kuna kitu anatafuta kwake. Sasa Mungu hataki watu kama wale. Anataka upendo wa kweli Kupenda ni kutoa. Hata Mungu katika kutupenda akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, akamtoa kuwa sadaka kwetu. Wewe unayekataa kumtolea Mungu sadaka, Mungu yeye alikutolea sadaka. Mtoto wake wa pekee akamtoa kwa ajili yako. Tukaona Dorika alikuwa mjane. Oh, na hiyo siku tukazungumzia mateso ya mjane. Na mimi mwenyewe nikiwa mjane najua uchungu wa mjane. Lakini huyu Dorcas hakuangalia ujane wake, hakuangalia mateso yake, lakini akamtumikia Mungu kwa nguvu. Akawa ananunua nguo na kuzishona kuwavika wajane. Tukasema unaposaidia mjane unasaidia yatima. Haleluya. Nataka nikwambie mjane hawe ni mwanaume awe ni mwanamke, akisha kuitwa mjane ana mateso ya siku zote. Akisha kuitwa yatima, mtoto atakuwa ni mkubwa, anakuwa na mateso ya kila siku. Atakuwa anakumbuka tu baba yake, atakuwa anakumbuka tu mama yake. Nikamwambia hivi, si unamuona Mama Ngina si ni tajiri, hakuna kitu anakosa, lakini ana uchungu usioisha ya kwamba kuna wakati ataingia tu kwa chumba anamkumbuka former Jomo Kenyatta, anasema ungekuwa ile wakati ulinitetea hapa, nani atanitetea? Njoo maisha ya mjane ile. Lakini huyu Dorcas, oh, akajisahau, akawakumbuka watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hiyo kukuonesha ya kwamba hakuna mjane anayekuwa na furaha, na ndio maana unakutana wajane wanakuwa na mipaka, wanaishi maisha ya kipekee ya mipaka mipaka, ya woga woga. Sababu anajua nikisalimia huyu mwanaume bibi yake atasema ninamtafuta. Mjane hakuwaje na rafiki, mjane hakuwaje na ndugu. Akienda tu kwa dada yake, huyu dada yake anasema, hey, huyu anakuja kuninyang'anya bwana. Njoo maisha ya mjane. Yatima pia ni hivyo. Mayatima kwenye wako kote utawakutana njoo wanaitwanga wachawi. Maisha ya tabu na shida na matatizo. Lakini Dorcas akamfurahia Mungu, akamtumikia Mungu. Sasa wewe kitu gani kinachokuzuia kumtumikia Mungu? Tena mjane anafurahiaga akipewa. Halo? Mjane hata ukimpatia shindano anafurahi. Yatima hata kuwa na mali yapataga, ukimpea tu kadogo anafurahi. Sawa, naona kumbe na mimi kuna mtu anayenifikiria. Kumbe kuna mtu na mimi ananipenda. Kumbe kuna mtu na mimi ananijali. Kukutana mjane mwenye anachekaga chekaga hovyo hovyo, fanya ange na yeye. Ula anajaa na mipango ya kando. Bwana Yesu asifiwe. Tukazungumzia ule mama na tukaona ya kwamba alimpenda Mungu zaidi ya nafsi yake. Machache yale alikuwa nayo aligawanya kwa watu wengine bila kujijali, bila kujihurumia. Tukauliza hivi, kama mjane anaweza toa, unajua kwa nini Yesu Kristo akaona senti 2 za mjane ni mingi kuliko wale wako wanatoa maelfu?
Jana jua kwenye mjana anatoa, yana amejitoa yeye wote, amejitoa yeye yote. Haleluya! Pole kwa wajane ambao wako nanisikia saa hizi, lakini inabidi kumpenda Kristo zaidi ya nafsi yako. Usijihurumie na usijiachilie. Muone Kristo kuwa Bwana, muone Kristo kuwa msaada. Unapomtolea Mungu, jua unazidishiwa. Ndiyo maana tukasema watu wengi wameanguka, watu wengi wamerudi nyuma, wakilalamikia uchumi, wakilalamikia maisha yameharibika, hawataki tena kumtumikia Mungu kwa mali zao. Lakini Dorcas, chochote ninacho mimi na vyote ninavyo ni vya Bwana. Ile ndio kumpenda Mungu. Nafsi, roho, mwili, akili. Tunaposema mwili ni vyote vilivyomo katika mwili: pesa, nyumba yako, watoto wako, shamba lako, vyote vimtumikie Mungu. Haleluya. Lakini unasema mimi Mungu nitakutolea tu roho yangu. Jamani, ukimpatia Mungu roho utabakia na nini? Unataka tukupeleke nani Lang'ata? Kumpatia Mungu roho, roho ukimpatia Mungu naenda Lang'ata. Sasa unataka enda Lang'ata, sasa unasema sina kitu, lakini Mungu naniona, nakupa roho yangu, nakutolea roho yangu. Roho Mungu akiichukua unaenda wapi? Lang'ata. Hauwezi kukua na uchungu juu ya uchumi zaidi ya mjane. Haleluya. Sababu ya nini? Sababu mjane anaishi ni katika kila wakati kuregret, ana regret. Sema hata kama niko na hii 1000, mume wangu angelikuwepo ingekuwa 2000. Mtoto naye anasema hata kama niko na hii 50, baba angelikuwa angeniongezea 50. Kwa naona wengine watoto wanakula mayogati, nasema na mimi babangu angekuwa kama ananiletea yogati. Ndio maisha ya wajane na mayatima. Lakini wajane waliookoka wanamtumikia Mungu bila kujihurumia. Lakini wewe uko unajihurumia. Dorcas hakujihurumia. Dorcas hakujihurumia. Wale wote wenye walikuwa wanamzunguka aliwasaidia. Na hivyo katika kuwasaidia, sadaka zake, kujitoa kwake, muda ulipowadia, siku zake zilipokwisha duniani, matendo yake yalimtetea mbele za Mungu, akarudia uzima. Tuchapie Bwana makofi. Hauwezi chapa makofi sababu wewe ni ule mwenyewe hautumikiage Mungu. Ulishakafunga mikono yako eti uchumi, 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 uchumi. Uchumi ulikuwepo, uchumi upo na utazidi kuwa. Lakini kama tunataka kushinda uchumi, tumrudie Mungu. Tumrudie Mungu kwa kazi yake. Tumrudie Mungu. Tumtumikie Mungu katika uaminifu. Tukasema ya kwamba sadaka zetu hututetea mbele za Mungu. Sadaka hututetea. Tunapoingia sasa mahali ambapo tumesoma leo hii, Mungu atusaidie sana. Pale ilikuwa ni Thursday ndipo Friday ndipo tulizungumzia hili neno sasa la Matendo ya Mitume 10:1 hadi Neno la Mungu linamaliza likisema hivi, ile akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kornelio hakukuwa Myahudi, lakini alimwamini Mungu na kawa namuomba nyumbani kwake pamoja na mkewe na watoto wake na watumishi wake. Akatimiza lile neno, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Akawa naabudu Mungu nyumbani kwake, sababu Mungu wa Israeli hapo zamani sio kila mtu ambaye angeenda kumwabudu ndani ya hekalu. Na akawa anatoa sadaka zake, akawa naomba miaka nenda miaka rudi, Mungu habakiage na deni ya mtu. Ndiposa Mungu akamtuma malaika kwake kumwambia, Kornelio, sala zako, maombi yako, sadaka zako zimefika mbele za Mungu na zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kilichotokea ni nini? Ni kwenda kumtafuta Petro. Na kuna namna Mungu alimtafuta Petro ya kuonyesha kwamba sisi tuna neema juu ya Yesu Kristo aliyekuja. Petro, Mungu akamletea uteo na ulijaa wanyama wale ambao hawawezi kukuliwa Israeli. Na Mungu akamwambia, sababu alikuwa na njaa, ua na ule. Akasema hapana, siwezi kula vitu najisi. Lakini Mungu akamwambia kuna watu wanakuja kukuchukua. Na ndipo alienda akafika kwa Kornelio. Na wakati alifika kwa Kornelio, walipoomba Roho Mtakatifu akashuka akawajaza wote, Kornelio, mkewe, watoto wake na watumishi wote. Ndipo Petro akasema, nimetambua ya kwamba Mungu hana ubaguzi. Haleluya! Chapia Bwana Yesu Kristo makofi. Mungu hana ubaguzi. Mungu si kama wewe. Mungu wetu hana ubaguzi. Lakini hapo mbeleni Israeli walibagua watu wakiona ya kwamba Mungu wa Israeli ni wao peke yao. Lakini juu ya neema ya Yesu Kristo, Kornelio anajazwa Roho Mtakatifu na akabatizwa na nyumba yake, ni kusema naye akashiriki mwili wa Kristo. Sasa watu wengi wanapenda kumwambia Mungu nikumbuke. Watu wengi wanapendaka kuomba Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke. Mungu naye akiwa mbinguni iko na kuuliza nikukumbuke kwa nini yako? Watu wengi wanakumbusha Mungu kazi zilizopita. Hawatumikiage Mungu tena. Ulikuwa mwimbaji hauimbage tena. Ulikuwa muombezi hauombage tena. Ulikuwa mhubiri hauhubiri tena. Ulikuwa nabii hautoage tena unabii. Acha nikwambie, kipawa cha unabii ni kizuri sana juu ya taifa na juu ya kanisa. Tutajua kanisa linaendeleaje kama hakuna nabii? Tutajua taifa linaendelea vipi kama hakuna nabii? Ulishaka kuzimika, vipawa vikalala, lakini kunamwambia Mungu, Mungu nikumbuke, Mungu nipatie kazi, naye anakuuliza kwa nini yako? Nataka nikwambie, unaweza kuomba Mungu akukumbuke kama ungali ndani ya kazi. Wakati haufanye kazi tena ya Mungu, maana yake ulisha kuresign. Sasa mtu mwenye ameresign anaweza pokea tena kwa kampuni? Watoto wa Mungu, unaweza Kupokea wakati ulisha resign. Sasa unaomba Mungu akukumbuke. Bosi wako atakumbuka kama ulikuwaga unamtumikia na ulisha kuresign. Turudie kazi ya Mungu. Turudie kazi ya Mungu. Msomaji, tusomee Waebrania 10 verse ya 6 na mwingine tutafutie Wakolosai 3 verse ya 17. Yaani nyinyi mnataka tufunge hii kanisa? Kama hamtoe sadaka kanisa litaendeshwa na nini? Na kupenda. Haleluya. Unapenda nani? Na kazi ya Mungu haufanyi. Mungu akusaidie. Unajua Israeli wakati ambapo hawakutoa sadaka kanisani, na makuhani walitoroka. Na makuhani walitoroka. Tusomee katika jina la Yesu Kristo.
Waebrania 10 mstari wake wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: sadaka za kuteketezwa na za dhambi hukupendezwa nazo, ndipo niliposema.
Waebrania ngapi hiyo?
Waebrania 10 mstari wa 6.
Waebrania 10. Hiyo kweli mimi naandikwa hapo?
Ndiyo, Waebrania 10 mstari wa 6.
Basi soma Waebrania 6 mstari wake wa 10.
Waebrania 6 mstari wa 10. 6 mstari wa 10, maandiko yanasema hivi: Mungu si mzalimu hata aisahau kazi yenu na upendo ule mliouonesha kwa ajili yake katika kuwahudumia watakatifu, na hata sasa mnaendelea kuwahudumia. Amen.
Rudia tena pale, kwa jinsi mlivyowahudumia watakatifu na sasa mngali mnawahudumia.
Mungu si mzalimu hata asahau kazi yenu na upendo ule mliouonesha kwa ajili yake katika kuwahudumia watakatifu, na hata sasa mungali mnawahudumia. Ni neno la Bwana. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ambayo Mungu anakumbuka ni ile kazi unafanya leo. Maana Mungu wetu ni leo, ni presence. Na katika presence yake ndipo ataona past na ataona future. Haleluya. Lakini kama haufanyage tena kazi ya Mungu, Mungu yeye ni leo, haiko katika maisha yako, hawezi kuona mambo yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kumkumbusha Mungu, tumikia Mungu continuously bila kustop. Pasipo hiyo unajitesa milele yote. Mungu nikumbuke, nikumbuke kwa kazi yangu. Kazi gani yenye ulishaka kuacha? Haufanyage kazi ya Mungu tena. Na ndiyo maana watu wengi shetani amepora baraka zao. Shetani amepora mafanikio yao. Wewe unasema sina kitu. Neno la Mungu linasema wewe ambaye hauna kitu na kile uko nacho utanyang'anywa, na atapewa mwenye ako na kitu. Wewe mwenyewe umestop kumtumikia Mungu kwa njia yoyote ile, kama ni kipawa umelalisha, utaporwa. Kipewe yule mwenye yako tayari kufanya kazi. Kama ni mali utaporwa, ipewe yule ambaye anafanya kazi.
Kitu unataka mjane aseme nini? Unataka yatima aseme nini? Unataka ule maskini aseme nini? Wakati wewe umepachika mikono, hautaki tena kutolea Mungu. Unasema nitamwimbia Mungu, lakini pesa zangu simupe Mungu. Nitahubiri Injili, lakini pesa zangu simpe Mungu. Nitatoa unabii, lakini pesa zangu simpatie Mungu. Nitafundisha, mimi ni mwalimu, lakini pesa zangu simpatie Mungu. Je, huku na ujenga ufalme wa Mungu? Huku na ujenga ufalme wa Mungu? Unazania kuna kazi ya Mungu inaweza kuendelea bila sadaka? Hakuna. Na acha niwaambie kanisa la Bwana, msiruhusu watu hawapole baraka, sababu kadiri watu wengine watalisaidia kanisa, kadiri wanachukua baraka zenu. Sababu asiyekuwa na kitu na kila nacho atanyang'anywa, na yule ako na kitu anazidishiwa. Kama ni habari ya uchumi, ni ulimwengu wote. Kitu kinafaa kuliko kujitenga na Mungu ni kuombea viongozi wetu. Mungu awapatie akili na hekima na fahamu namna ya kumanage situation isigandamize wananchi. Lakini ingawa uchumi umeharibika ulimwengu wote, tuone namna gani tunaweza kusapoti mwananchi asiumie zaidi. Hiyo tu ndio ulimwengu wote wako wanatumia. Haleluya. Lakini mahali pote uchumi umeharibika. Sasa wakati uchumi umeharibika, serikali inasaidia mwananchi, sio mwananchi kusaidia serikali. Ndio vile mataifa mengine wanafanya. Na inabidi tuombe Mungu, Mungu asaidie viongozi, awapatie fahamu, awapatie elimu na akili, watagusa wapi, watafanya nini ili kwamba mwananchi asiumie. Hiyo tu. Lakini na kwa wazungu kote ni sawa sawa sawa. Hapa tuko tunanunua mkate 130 ama 150 na tunalalamika sana. Lakini unajua ngambo mkate ni ngapi? Mkate hii $20. Bwana Yesu asifiwe. Kinunua hizi banani hapa, tuko tunanunua hapa kwa Masai. Unanunua banana moja 10 bob, unalalamika. Lakini ukienda ngambo utakutana banana 4 $20. Na watu wanazitoa bila shida. Sababu ya nini? Mungu amesaidia akaelimisha viongozi namna wanaweza kusaidia wananchi wasiumie, wasilalamike. Haleluya. Ni kusema uchumi isikutenge na upendo wa Mungu. Uchumi isikupeleke mbali na mapenzi ya Mungu. Huku nalia renti, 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 sitatoa sadaka sababu inabidi nilipe renti. Wewe una muda wa mwezi mzima kujiandaa kulipa renti, lakini mtu wa ngambo analipa renti pa wiki. Pa wiki, tena pesa mingi, pesa mingi, pesa mingi. Nyumba kama ile yangu pale Harambee ngambo unailipia 1,000 ya dola kwa wiki. Wiki nne ni dola ngapi?
Lakini hawasikie uzito, sababu Mungu ameelimisha viongozi. Mungu ameelimisha viongozi. Na sisi kama kanisa, kuliko kulalamika na kulialia na kujitenga na Mungu, inatubidi turudi kwa Mungu, tuombe Mungu atusaidie kwa yale machache Mungu anatupea, na sisi tubariki kazi ya Mungu. Na baada ya kujiunganisha na Mungu hivyo, tuombee serikali yetu. Mungu atafufua uchumi. Chapia Bwana Yesu Kristo makofi. Tusomee Wakolosai 3:17. Soma haraka kama umepata.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, tunasoma.
Kolosai.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Amen.
Kwa kila jambo mlitendalo, kwa kila jambo mlifanyalo, lifanye kwa ajili ya Mungu, lifanye kwa ajili ya Kristo, hapana kufanya juu ya mwanadamu. Tukifanya juu ya Mungu, tukitumika, tunajua tunatumikia Mungu, hakika hatutapungukiwa na chochote, maana Mungu wetu sio mdhalimu asahau matendo yetu mema. Lakini kitu kinachokuwa kinanishangaza, unasikiaga watu wanaona kama kanisa ni la mchungaji, haiwaone mambo ya renti, haiwaone kanisa ni la mchungaji. Na kama tunatoa renti tunasapoti mchungaji. Si vile ndio mnasemaga mnanisapoti mimi nini? Mimi niko na kwangu Kongo bwana, niko na nyumba yangu, mimi sio mpangai. I have my house Kongo, mimi sio mpangai. Nikifika Kongo nalala ndani ya nyumba yangu. Ni kusema unisapoti, unafanya kazi ya Mungu. Unapohubiri, unapokuja kuomba, unapofanya kazi yote, fanya kwa ajili ya Mungu. Maana Mungu ndiye ana malipo. Watu wengi wameshindwa kulipwa na Mungu sababu imani yao ni imani ya mashetani. Wanaonaga kanisa ni la mtu. Mtoke ndani ya ile mawazo. Nani aliyewaroga? Nyinyi ni kanisa la Bwana. Pale mnaona kunaandikwa jina la bishop fulani, kunaandikwa kanisa la Mungu. Ni kanisa la Mungu, sio la Bishop Francis. Makanisa mengine unakutanaga wanaandika Bishop Francis, wanaandika kama ni Bishop nani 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 Wanjiru na mambo mengine, lakini pale kuna jina moja, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Unapoingia hapa ukitoa sadaka haunitolee, unatolea Mungu, sababu hiyo sadaka inafanya kazi ya Mungu. Si mimi nawapatiaga ushuhuda. Mimi nilifanya ndani ya nchi muda wa miaka 5. Hakuna siku nilikula pesa za nchi, hakuna siku nililipa renti na pesa za nchi. Niliishi, Mungu iko ananiletea mkate kutoka nje. Mungu akanilisha kama Elia. Hivyo hivyo msipotoa, ule Mungu aliyenitunza wakati ule atanitunza na leo. Mkate utatoka nje, kanisa halitafungwa. Sababu kuna watu kati yenu wako na roho mbaya, wanafikiriaga tu hii kanisa lifungwe tu, ni kama tupumzike, lakini halitafungwa. Kwa habari njema ni kwamba Mungu anaenda kutupatia uwanja yetu, tunajenga kanisa la kwetu. Kisha nione Utaanza kuwa na mashaka gani ndani yako? Tumikie Mungu. Pana kutazama mwanadamu. Mwanadamu hawezi kukulipa. Kama unanunulia mtoto kitabu yatima, nunua ile kitabu kwa jina la nani? La Mungu. Hapana kusema mimi nasaidia mtoto fulani. Yeah. Unamsaidia nini? Unamsaidia nini? Wewe una nguvu ya kusaidia mtu? Anayetusaidia sisi wote ni nani? Ni Mungu. Sababu Mungu yeye akikusaidia hakuchoki. Lakini mwanadamu akileta msaada leo, kesho mrudilie, ananungunika, anafadhaika, anaona umemuuzi. Kumbe wakati unapata neema, nataka nikwambie ni neema. Kila wakati nawaambia kutoa ni nguvu. Kama haujazwi Roho Mtakatifu hawezi kutoa. Inabidi Roho Mtakatifu awake ndani mwako ndipo upate kumtolea Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu atusaidie na Mungu alibariki neno hili kwangu na kwenu mchana wa leo. Tufufuke, tutoke ndani ya wafu, tuwe Wakristo wazima ambao wanajaa Roho Mtakatifu, ambao wana haki ya kumkumbusha Mungu jambo. Wangapi wana haki ya kumkumbusha Mungu jambo? Wawe.